Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Bwana ametupatia siku hii. Hatuna lugha wala namna ya kuacha kumshukuru Mungu wetu. Anayekuletea maombi ya asubuhi ya leo ni mimi ndugu yako na rafiki yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma. Tunaomba utuwie radhi, hatukuwa hewani kwa takribani wiki moja hivi, ni kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini tuko tena tukiendelea. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu vya maombi ya mashujaa saa 4, maombi kwenye grupu la msaada wa Yesu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Esther pamoja na Evening Glory. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote, kabla ya kukuletea ujumbe wa leo, kwanza kabisa napenda nikupe taarifa hii na ujumbe huu kwamba kutakuwa na kongamano kubwa la maombi ya urejesho wa toba ya urejesho wa thamani Afrika kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 28. Ni siku tatu nzito. Maombi hayo yanawahusu watu wote wa Afrika wote popote ndani na nje ya nchi ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, wilaya zote, watu wa Dodoma wote, maaskofu, mitume, manabii, wachungaji wote mnaalikwa kwenye kongamano hilo. Njoni tuunganishe maombi yetu kwa pamoja ili Mungu atusikie. Sikiliza, mtumishi wa Mungu ni yule katika mwili anasimama mbele za watu, lakini katika roho na kwenye akili anabisha hodi mbinguni kwa ajili ya kupata msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tukiunganisha maombi yetu itakuwa ni baraka sana. Mungu akubariki sana, tukiamini ya kwamba utakuwa mmoja kati ya wageni watakao kuwepo. Lakini pia kumbuka tunahitaji sana sana watu waombe. Unaweza usije wewe ukasafirisha watu wawili watatu, ni hapa hapa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utawiwa kuwa miongoni mwa watu watakaomsaidia Mungu kuliandaa, kuliwezesha kongamano hilo, basi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zile na ukaleta kile ambacho Bwana atakuwa amekusemesha ili tuweze kufanya kazi hiyo. Kumbuka sio kongamano la kisiasa wala la dini, watu wa dini zote. Ndio maana ni kanisa la Talitha Kumi likishirikiana na Umoja wa Madhehebu ya Kikristo mkoa wa Dodoma, tunaandaa kwa pamoja. Mungu akubariki sana na karibu. Basi tuombe kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu la leo. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa jina lako. Tunaomba sasa utusaidie kuelewana na neno lako katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 17, Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, usiangalie sura wala urefu wake wala kimo chake, maana nimemkataa. Maana Bwana haoni kama aonavyo mwanadamu, kwa maana mwanadamu anaona kile kilicho mbele ya macho yake, bali Mungu huona moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapouangalia mstari huu mzuri, unatufundisha kuwa Mungu haangalii sura wala uwerevu wa mtu wala nguvu alizonazo wala pesa alizonazo wala akili na hekima yake, bali Mungu siku zote ili kukukabidhi jukumu kubwa na zito, anaangalia moyo wako. Kwa hiyo unapopewa jukumu au kutoaja kwa ajili ya kazi fulani ya Mungu, Mungu hakuangalia sura yako, hakuangalia hekima yako. Biblia inasema alizikataa hekima zao wenye akili, wala huwa hakuchagui kwa vigezo vya kibinadamu, anakuchagua kwa vigezo vyake Mungu. Na hii imewakatisha watu wengi sana kufanya mambo makubwa kwa sababu wanataka wapate kura kutoka kwa wanadamu. Kazi ya Mungu sio ya kutegemea kura za kibinadamu, ni uwezesho wa kimungu unaokuja ndani yako na kukufanya uweze ukatekeleza kile alichokikusudia kwa sifa zake Mungu ambazo zinatokana na namna moyo wako ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu kwamba kile Mungu anachokitafuta katika maisha yetu ili atutumie kwa mambo makubwa, haleluya, sio vigezo vya kibinadamu, urefu wake, unene wake, pesa yake, elimu yake, bali ni namna gani moyo wako uko tayari. Kwa hiyo funzo katika mstari huu la imani, katika mstari huu kwamba tunapaswa kumtegemea Mungu kulikoni maoni yetu, kulikoni vigezo vyetu, kulikoni haiba ama taswira tunazozitegemea sisi za kibinadamu. Tunapaswa kumwamini Mungu kwamba yeye ni mwenye hekima na anajua vyema zaidi kulikoni tunavyojua sisi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunapaswa kumwamini Mungu kwamba ni yeye ni mwenye hekima, anajua yote vyema kuliko sisi. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu atangulie mitazamo yetu, na tuweke mbali mitazamo yetu na Mungu tumruhusu achunguze mioyo yetu ili atuoneshe ya kwamba anaweza kumchagua yule ambaye hatukumtegemea na akafanya makubwa. Hakuna aliyetegemea Daudi angekuwa mfalme wa Israeli, wala hakuna aliyetegemea Yusufu atakuwa waziri mkuu wa nchi ile ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kisa hichi Samueli alikuwa akimtafuta mtu aliyefikiria yeye kwa akili zake au kwa kile alichokuwa anataka. Yaani alijaribu kuweka akili zake akizifananisha na Mungu kwamba kile anachofikiria yeye ndicho anachotaka Mungu. Na kwa njia hii watu wengi sana wamekwama na wakashindwa kufikia vigezo na viwango Mungu anavyotakiwa. Mungu akamwambia, mimi siangalii kama wanadamu, siangalii sura wala urefu wala haiba yake, bali mimi ninaangalia moyo wake. Kama una moyo safi, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tunapaswa kutambua ya kwamba Mungu anatumia njia zake kuchagua aliyowakusudia. Hatumii njia za kibinadamu. Mungu hatumii kura yako kumpata anayemtaka. Anatumia uteuzi wake wa kimbinguni na uwezesho wake wa kimungu ili kukupa kile au kuleta kile kinachotakiwa. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unapaswa uwe na moyo mkuu na uwe jasiri, ukijua ya kwamba hata kama wanadamu wote watakukataa, ikiwa Mungu amekukubali wewe ni mtu wa thamani kuliko chochote kile, kwa sababu tunamwamini yule ambaye ndiye mwenye vyote na aliye mwanzo wa vyote. Na Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo uanze kwa ushindi, ukijua ya kwamba hata kama dunia itakukataa, lakini Mungu amekuchagua na Mungu wa mbinguni akubariki. Basi nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, naomba unisamehe kwa mtazamo wangu hasi. Nimekuwa nikifikiri siwezi lolote, sijui chochote, na katika hali hiyo nimekuwa nikilalamika na kujikalia kiwetewete. Lakini kwa ajili ya upendo wako Bwana ulinichagua, nami nakushukuru, na ninaomba Bwana Yesu unifanye kuwa imara, nifurahie vile nilivyo ulivyonikusudia, na niwe tayari kufanya ulichotaka katika jina la Yesu. Amen. Ngoja nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Hebu neno hili likalete kufunguliwa macho yake, ajue ya kwamba wewe Mungu ni Mungu unayechagua kama Mungu. Hutegemei mwanadamu, hutegemei kura za watu, hutegemei haiba za watu, kwa maana hivyo vinavyotafutwa ndiyo uliyeviumba, lakini wewe zaidi sana unatafuta moyo. Kwa mamlaka ulionipa, ninaachilia nguvu ya ufahamu na akili thabiti juu ya mtu huyo, ili afahamu yeye ni wa thamani kiasi gani, na kwa sababu hiyo akawe baraka kwa ajili ya utukufu wako. Nami natangaza kumbariki katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Amen.